Kwa hiyo fursa hii, ndugu zangu Watanzania, tusiifumbie macho. Kwa hiyo agizo langu kwa kampuni ya EACOP itakayojenga mradi huu, wakandarasi mtakaowapa kazi wahakikishe vifaa vyote vya ujenzi wa bomba vitoke hapa nchini. Vitoke hapa nchini. Inawezekana mwezi wa kwanza wa pili mtapata shida, lakini baadaye mambo yatakwenda vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kwenye ajira, manufaa makubwa yatatokana na ajira. Fursa za ajira tunatarajia kuajiri Watanzania wasiopungua 15,000 wakati wa ujenzi. Lakini ieleweke ndugu zangu, nimeona kwenye wasilisho asilimia kubwa za ajira ni ufagizi, kuvuta nini, kuuza nyanya. Wahasibu je? Mainjinia je? Ajira zote ikibidi zile ambazo zitapungua tu ndo zitoe nje. Kama ni mwanasheria, wako wanasheria hapa. Kama ni wahasibu, wako wahasibu hapa. Kama ni mainjinia, wako mainjinia hapa. Niwaombe chonde chonde EACOP. Na bahati mbaya kwenye wizara hii, kama bado naisimamia hivi, lazima kieleweke. Tunataka wataalamu watoke hapa. Kama ni mhandisi hapa, kama ni wa mazingira hapa. Isipokuwa kama itaonekana mwenye sifa anayetakiwa hayupo, na lazima tujiridhishe kama serikali. Kama yupo, kama amestaafu bado ana uwezo, tunaomba mkataba miaka 2 anaendelea. Kwa tunataka nafasi hii zaidi ya asilimia 80 wafanye Watanzania. Nimeona na hili na lenyewe nilisemea waziwazi mubashara, ili kampuni ya EACOP tukajipange vizuri. Lakini nimeona hata kwenye hisa, ndugu zangu, kuna mgawanyo wa aina tatu kwenye hisa. Kwenye hisa za makampuni, ili kampuni ijulikane ni ya ndani, inakuwa na asilimia 51. Mtu mwenye kiwanda atazungumza hapa. Lakini kwenye sheria yetu ya mafuta, kila kampuni inayotakiwa kuwekeza kwenye shughuli za mafuta hapa nchini, sheria ya mafuta imeeleza vizuri, lazima kuwa na ushiriki wa Watanzania usiopungua asilimia 25, usiopungua. Maana yake unaweza ukaenda mpaka kwenye 90. Haijazungumza hiyo asilimia 25 au chini yake, la hasha. Kwa sisi tutumia nafasi hiyo ya isiyopungua, tunaweza tukawa hata asilimia 40, 50 na kadhalika. Na niwaombe Watanzania tusinyanyapaa kwenye kuchukua nafasi hii. Imeelezwa ile asilimia 15, na yenyewe imesema kwa yale makampuni yatakayo kuja kujisajili kwa kazi za kawaida, angalau Watanzania wasiwe na asilimia angalau 15. Angalau maana yake ni ya chini kabisa hiyo. Kwa hiyo sio 15 pia. Naomba na yenyewe niliweke vizuri. Yaani kwamba kama umeshindwa sana wewe kuchukua hizo share ambazo ni kwenye kampuni za kawaida, kwamba share labda huna uwezo kabisa, walau usipunguze asilimia 15. Lakini bado unaruhusiwa kwenda mpaka 80.